Asubuhi.
Hapana, habari za asubuhi nzuri kabisa na habari zenu pia na nyie. Mko salama eh?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda. Tunaendelea kupumua bila ushuru.
Na mnaendelea pia kuifaidi Yanga bila kulipia. Maana nyinyi ndio watu pekee ambao mnaifaidi Yanga bila kulipia.
Jamani.
Mmekuja hapa asubuhi mnapata content bure kabisa.
Na maisha yanakwenda.
Hongereni sana.
Asante sana.
Twende.
Ali, tuambie, tumeshuhudia hapa kikosi kikiwasili, lakini pia benchi la ufundi kuanza safari kuelekea kule mkoani Kagera. Mambo yako vipi? Kuna kitu naangalia kwanza eh?
Ehe. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama leo. Tuko hapa kwenye uwanja huu wa Julius Kambarage Nyerere, tunaelekea safari yetu Kagera kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar. Safari yetu itakuwa kidogo ya vituo kutokana na ratiba yenyewe ya ndege ambazo tumepata. Tutatoka hapa sasa hivi alfajiri, tutaelekea mpaka Mwanza. Pale Mwanza tutapumzika kidogo, alafu kutoka Mwanza tutaelekea moja kwa moja Kagera. Kwa hiyo tuna stop moja ya kufika pale Mwanza, ambako tutapumzika pale kwa saa kadhaa, alafu tutatoka pale tutaelekea moja kwa moja Kagera. Na tunatarajia kuingia Kagera kama mchana hivi, saa sita sita hivi tutaingia Kagera. Baada ya kuingia pale tutapata muda wa kupumzika. Baada ya kupumzika tutakwenda kwenye uwanja wa mazoezi kwa ajili ya mazoezi ya mwisho. Na tunaposema uwanja wa mazoezi ya mwisho, maana yake kwa mujibu wa kanuni tutakwenda kutrain kwenye uwanja ambao utatumika siku ya mchezo. Kwa hiyo ndio ratiba kamili ambayo tuko nayo hapa kutoka siku ya leo kuelekea siku ya kesho ambako ndiko mchezo wa Young Africans na Kagera Sugar utakwenda kupigwa.
Tunasafiri na wachezaji gani na wepi ambao wanabaki, sababu ni zipi za wao kubaki?
Idadi ya wachezaji ambao wanasafiri kwenye safari hii, ningependa na nyinyi muende pia kwenye application yetu ya Yanga muende mkasome hiyo orodha. Hapa naweza nikajibu tu baadhi ya majibu, lakini orodha kamili ya wachezaji ambao wanasafiri, ningependa nyinyi waandishi mkatembelee kwenye Yanga app muweze kuipata kamili. Wachezaji ambao hawapo kwenye safari hii, kwa haraka haraka tu ni defenders wetu wawili, Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca ambao kimsingi walikuwa majukumu ya national team, na walivyorejea kambini baada ya kufanyiwa vipimo kuna minor injury ambazo wamerudi nazo. Kwa hiyo tukasema tusilazimishe zaidi madhara yakawa makubwa. Daktari wakashauri wapumzike, wafanyiwe check up, alafu kajua tangazo langu hilo.
Wewe ndio unaitwa?
Ngoja.
Mpaka tusikilize.
Dodoma sio yangu hiyo.
Ah, sorry.
Dodoma hiyo sio yangu. Hiyo ya wabunge hiyo. Kwa hiyo hawa wamerudi na minor injury na daktari wakashauri kwamba wapumzike. Wachezaji wengine ambao salisti kukumbuka moja mmoja napata wakati mgumu, lakini kwa hawa wawili imekuwa rahisi kwa sababu ni majina ambayo ripoti yake niliona daktari ambao walishauri wabakie kwa ajili ya hiyo check up kidogo ya kuweza kuwa sawa. Augustine Okrah pia hayupo kwenye safari na yeye bado anaendelea na recovery yake ya kichwa kama nilivyoeleza siku ile, na madaktari wajaribu kutafuta namna ambavyo wanaweza kupata ile mask ambayo wanaweza akacheza nayo, kama unaona kina Victor Osimhen ambao pia alikuwa na matatizo kama haya, kupata mask ambayo itakuwa inamprotect anapokuwa uwanjani. Guede yupo. Umemuona?
Tumemuona.
Joseph Guede yumo, na nichukue fursa hii pia kuambia mashabiki wa Yanga, wanachama na wapenzi wetu kule Kagera watapata fursa inshallah, akimpendeza Mwenyezi Mungu, ya wao kumuona Joseph Guede kwa mara ya kwanza hapa Tanzania, watamuona wao kule.
Ali, mnasafiri siku moja kabla ya mchezo, lakini tukiangalia mnapambania kuhakikisha kwamba mnatetea ubingwa wenu wa ligi kuu ya NBC. Mnakutana na timu ambayo kimsingi tofauti ya alama ni 17, ninyi mkiwa na alama 30, wao wakiwa na alama 13.
Yeah.
Hakuna namna inaweza kuathiri hii.
Kagera hata kama tungesafiri wiki, Kagera mechi haiwezi kuwa rahisi. Haiwezi kuwa rahisi kwa sababu Kagera wanayo quality nzuri kwenye pitch, lakini pia mmeona jana wamemtangaza mwalimu mzoefu kwenye ligi yetu, mzee wangu Minziro. Maana yake unaona sasa experience ambayo wanayo kwenye bench, lakini pia kwenye pitch wana wachezaji wenye experience kubwa, na vijana ambao pia wana quality kubwa. Kwa hiyo hata tungesafiri siku 5 kabla, wiki moja kabla, mwezi mmoja kabla, bado hiyo mechi isingekuwa nyepesi. Lakini pia kuna faida nyingine hapa, timu zote mbili zimetoka kupumzika. Mapumziko haya maana yake yamefanya wachezaji miili imekaa sawa sawa. Kwa hiyo pia wanategemea mechi ambayo itakuwa na intensity kubwa, itakuwa na mikimbio mingi kwa sababu ya afya ya wachezaji, utimamu bado upo vizuri. Wako na mechi back to back nyingi hapa, ungeweza kuona wacheza mechi kwa dakika 40 alafu watu wanashuka graph. Lakini wote timu mbili zimepata mapumziko na zitakuwa na mechi nzuri. Kwa jiografia ambayo tuko nayo kutoka na flight hapa nimekwambia mpaka Mwanza ni lisali moja na Baada ya hapo toka Mwanza kwenda Kagera pia ni lisali moja, na maana yake na kuonyesha kwamba sio safari ya kukaa muda mrefu kuchoka kwenye ndege. Bado watafika wachezaji wetu na watakuwa na muda wa kupumzika kwenda kwenye mazoezi ya mwisho. Hapa kwenye siku moja kwa mazoezi ya kesho, watafanya leo, watafanya leo. It's all about tactics, zile kukumbushana tactics kidogo, yani mbinu zetu, cheza hapa, tucheza hapa, sio mazoezi yale kabisa ya hapana. Kama unataka kufanya hivyo unakurudisha kwa wahenga wanaposema kwamba ng'ombe wa nini anenepi siku ya mnada. Maana yake tushajiandaa vya kutosha pale Avic Town. Hii ni safari na tutafanya training ya mwisho leo, na training ya leo ni kwa ajili ya kukumbushana tu minor tactics kwenda kwenye game siku ya kesho. Kwa hiyo hakuna shida yoyote.
Na
Maji, tangazo lako hilo nimesikia.
Tangazo langu hilo. Na unajua raha ya airport ifike kama hapa ni mpaka uitwe.
Na
Abiria ALLY Kamwe, mwenyekiti wa wasemaji Afrika, hatuja kuona bado.
Kwa unasubiri mpaka wewe. Hiyo amekataa eti wanasema sio mwenyekiti wa wasemaji Afrika.
Nani amekataa? Nani amekataa? Nani?
Wengi nasikia.
Nani wewe mtaje mmoja, nani?
Ahmed Ally alicheka sana tulipomwambia hivyo. Akasema Kalipa imekuwaje, akacheka mno.
Alicheka sana.
Tukimkumbusha hapo akawa anapiga ile, nashangaa yani.
Sawa. Vijana wadogo hao wana mengi ya kujifunza kwangu. Kwa hiyo ni mambo kama hayo unayapokea positive kwa ajili ya kuendelea kuwapa elimu hawa vijana. Vijana wadogo sana kwenye hizi kazi ambao wao wamejikita kwenye mambo madogo madogo tu, mambo makubwa kubwa kama haya ambayo yanaweza
Umeona shida?
begi limeangusha begi.
Unatamani ukamsaidie? Si begi limeangusha begi. Wanasema kwamba wao hawatambulishi mchezaji gizani kama unavusha mke wa mtu.
Nafikiri mmeona wachambuzi wengi wametengeneza maandiko mengi ya kuelezea utambulisho ambao tumeufanya. Hayo mengine ni maoni ya watu wengine. Sisi tulicho target kukipata, nafikiri mmeona pia maoni ya wachambuzi ya waandishi walikuwa wanaelezea kitu gani ambacho Yanga tulikuwa na target tukipata kwenye aina ile ya utambulisho. Ni daraja lingine ambalo tunapeleka mpira wetu sasa hivi. Wengi mmezoea utambulisho huo unaishia tu Instagram, mtu kakunja sura hivi kafanyaje, alafu shughuli. Lakini sisi tunapiga hatua nyingine mbele kuhakikisha tunakuwa na zile pia player unveil. Nimewaahidi mimi kabla sijaondoka Yanga, inshallah itakuja siku moja wana Yanga watalipa kiingilio kwenda uwanjani kumtazama tu mchezaji anayetambulishwa. Hiyo ni ahadi yangu niliwapa toka dirisha kubwa na naendelea kuijenga hiyo kitu.
Kwamba hakutokuwa na mechi siku hiyo.
Hakutakuwa na mechi siku hiyo. Yaani hivi ninavyoanza hivi kuintroduce kwenye pitch na nini, watu wanaanza kufurahia, watu wanaanza kuzoea. Kuna siku nitatangaza bado tunamintroduce mchezaji fulani leo. Njooni mlipe kiingilio. Kama mnavyoona kina Ronaldo wanawekwa uwanjani, watu wanalipa viingilio kwenda kumuona unveiling yake, na sisi Yanga tutafika hapo. Na sio mbaya, tushakaribia.
Sawa, morali kwa upande wa wachezaji, lakini benchi la ufundi kuhusiana na huo mchezo. Unachukua begi yako kabisa eh?
Mimi niwatakie asubuhi njema ndugu zangu. Je, hamjakuja? Hamna mtu ambaye anakuja?
Morali bana.
Morali sasa je, tutasafiri kutoka hapa hatuna morali?
Ndio tuambie wachezaji.
Hicho kitu ni obvious. Yaani watu wana morali kwenda kupata matokeo huko. Tutoke hapa kwa safari yote hii afu tusipate morali. Bado natakie asubuhi njema. Nyinyi hamji Kagera eh?
Baadaye
Baadaye mtakuja. Ana ndege ya jioni.
chopa hiyo.
Haya, hongereni.